Okay, mambo vipi mtazamaji wangu ambaye unanitazama wakati huu? Najua huu msimu wa baridi, lakini kama kawaida nimetupia sweta kali sana ambayo inanisaidia mimi kujikinga na baridi, na wewe pia jikinge na baridi. Lakini kipindi chetu pendwa kinaitwa Golf Updates, kinakuletea taarifa kemkem kuhusiana na mchezo huu wa gofu. Lakini hapa mimi nakuzungumzia vitu vichache tu, lakini vina muhimu sana. Hapa namzungumzia mchezaji, nazungumzia na viwanja, nazungumzia vituko, vichekesho, mafundisho, madhara, faida za mchezo huu wa golf. Sasa tu pita kwenye page yangu ya Instagram ukiandika Golf Tanzania, ukipita Facebook unaandika Golf Tanzania, ukipita Twitter unaandika Medani TV, ukipita YouTube unaandika Medani TV. Pale YouTube sasa bonyeza kale kalama kakengele tu. Ukishakabonyeza kale, taarifa zote zinakufikia kwa wakati maalum. Ungana na mimi Golf Update. Kama nilivyokuahidi awali, ni sehemu ya pili ya kipindi changu ambacho kinakuzungumzia vivutio ambavyo vingi vinapatikana kwenye viwanja vya golf. Kama unavyofahamu, kiwanja cha golf ni kiwanja cha kipekee sana, kuanzia muonekano wake na aina ya ujengwaji ulivyotengenezwa na utengenezaji wake pia. Yaani hivi viwanja viko unique. Unique kabisa, vina mule kwenye viwanja unakuta miti, misitu, mabwawa, unakuta maji, yani unakuta vivutio mbalimbali, yani ambavyo vinakufanya wewe mchezaji hata ukiwa unacheza usipate uchovu na uone kila kivutio. Unaweza ukakutana na ndege, yani ukakutana na vitu mbalimbali mbali. Lakini leo kuna kitu ambacho nakuelezea ni cha hatari kidogo, ambacho kinapelekea wachezaji na wachezaji wasaidizi kuweka maisha yao matatani au kuwa na wasiwasi wanapokuwa wakitaka kufanya mazoezi kwenye viwanja vyao. Tukisogea pale Marekani, tunaona kiwanja kimoja cha American Golf Course kinaonyesha kwenye yale maji ambayo yanaonekana kama vivutio, yale maji ambayo yanaonekana kama ni vikwazo kwa wachezaji ili waweze kuvivuka na kuweza kupata ushindi, vimeonekana vikiwa na mamba. Mamba huyo ni halisi. Yaani mamba huyo ambaye anatoka, kuna wakati anatoka nje, anaota jua, anarudi. Na sio mamba mmoja, wako mamba tofauti tofauti, na hata wale mamba kwa mamba wanatoka nje pia, wanafanya michezo, wanapigana, wanafanyaje. Lakini tukiangalia kwa upande wa pili, kumbuka kile kiwanja, mamba wanapenda kula nyama kama unavyofahamu, iwe mwanadamu, iwe wanyama, iwe namna gani vipi. Lakini sasa ukiangalia, ukimwona yule mamba, ukiwa kama wewe mchezaji, unapataje nguvu ya kuendelea kucheza? Sasa pita kwenye peji yangu ukinipa maoni ukizungumzia hilo swala la viumbe hatari kama hao wakionekana kwenye viwanja hivyo. Na sio mamba peke yake, kuna hadi manyoka, machatu makubwa makubwa, kuna yani wadudu kibao kibao, achana na hao wadogo wadogo ambao wanatuvutia pia kama ndege, nyani, ngedere, hao ni wa kawaida sana, lakini tukienda kwenye mamba na majoka, aisee, hao ni hatari. So tiririka hapo, andika maoni yako na mimi nitasoma live. Kama kawaida niko na mchambuzi hapa. Mchambuzi huyu anakuletea mambo kemkem kuhusiana na wachezaji wasaidizi, anakueleza vitu vizuri, vitu ambavyo vitakufanya wewe mchezaji msaidizi ukivizingatia lazima mambo yako yataenda mukide mukide fresh kabisa. Hebu tumsikilize na nini kutuambia siku ya leo.
Naona mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa muchebe muchebe. Karibu tena katika kipindi chetu hichi cha Kona ya Kedi, na kila siku kama tunavyojua tunachambua mambo mbalimbali kuhusiana na Kedi, ni nani na anafanya nini. Ila kila siku katika kuangalia angalia harakati zetu za kuangalia mambo kuhusiana na Kedi, tunaona mambo mbalimbali, tunaona watu wengi wanatamani sana mchezo wa gofu, wanatamani sana, lakini njia pekee ya kujifunza mchezo wa gofu, unaweza kujifunza mchezo wa gofu kupitia kwenye nafasi hii ya ukedi. Lakini leo naomba kuangalia upande mkubwa kuhusu udanganyifu unaofanyika watu na makedi, ama mchezaji anaweza akamtumia kedi kufanya udanganyifu anapokuwa uwanjani. Udanganyifu kwa aina nyingi, lakini kwa leo naomba tuangalie udanganyifu ule wa kusogeza mipira. Bosi, unaweza ukamtuma kedi wako kumwambia sogezee mpira kidogo, mtu anasogeza mpira kidogo, ile kwenye kisheria haitakiwi kabisa.
Ala.
Kedi hutakiwi kusogeza mpira, mchezaji anapocheza mpira, mpira unatakiwa ukae pale pale. Pia kitu kingine, udanganyifu, tunaona udanganyifu unatokea Mara nyingi kwenye green pale kuna ile tabia ya kubadilisha mpira, kuweka sign kama ni sign kama ni team tu unaweka, alafu then unatoa mpira kwa ajili ya kusafisha ama kwa ajili ya kumruhusu mchezaji mwingine acheze vizuri. Sasa kwa wengine sasa kwenye uongo na udanganyifu hapo unatokea namna gani? Mtu anaweza akachukua ule mpira afu ile tee akaisogeza mbele zaidi na alipopiga yeye mara ya kwanza. Endelea kufuatilia kipindi chako hiki cha Kona ya Kedi ama Golf Update.
Update. Okay, kama kawaida umemsikia mchambuzi wangu anakuletea taarifa kemkem kuhusiana na mchezo wa golf, na hiki kipindi chetu ni kizuri sana na kinaitwa Golf Update. Hakikisha unapita kwenye page zetu. Yaani maoni yako ni muhimu sana, muhimu kuliko unavyofikiri. Ukishusha maoni yako, ushauri, mtazamo, na mimi nitayasoma live. Kitu kizuri leo nakwambia kuwa nakuwa live kwenye page yangu ya Instagram. Yaani pale ukiandika Golf Tanzania unanikuta live. Tunapiga story, tutaongea mambo mengi kuhusiana na mchezo wa golf, wadau wa golf, wale wanaopenda kujiunga na golf, vitu vya kuzingatia. Utaniuliza chochote, nitakwambia chochote na mimi nitakusikiliza na tutaonana live.
Usikose kabisa vibe kama lote.
Tukutane kipindi kijacho.
Golf Tanzania.